10, verse 9 and verse number 10. Na Mungu atatubariki na atutendee mema. Exodus ama Kutoka mlango wa 10 mstari wa 8, wa 9 na wa 10, na nitasoma kwa Kiingereza. Moses answered, "We will go with young and old, with our sons and daughters, and with our flocks and herds, because we are to celebrate a festival to the Lord." Pharaoh said, "The Lord be with you if I let you go, along with your women and children. Clearly, you are bent on evil." Bwana asifiwe. Niweze kufikisha hapo, lakini ukienda hapo mbele verse 11 inasema, "No, have only the men go and worship the Lord, since that is what you have been asking for." Then Moses and Aaron were driven out of Pharaoh's presence. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Mahali ambapo tumesoma ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa mitumwe katika mji wa Misri. Walikuwa wamefungwa pale katika mji wa Misri na walikuwa wanafinyiliwa, walikuwa wanafanya kazi ngumu sana kule mji wa Misri. Wakati walilia Mungu, Mungu akawatumia Musa aweze kuwakomboa watoke katika mji wa utumwa. Bwana asifiwe. Na wakati Musa alienda pale, alienda akaambia Farao, "Let my people go. Achilia watu wangu waende wakaabudu Mungu." Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Musa alikuwa anawaambia Farao achilie watu wake, hawakuwa wanaachiliwa waende picnic. Maandiko inasema ya kwamba achilia watu wangu waende wakaabudu Mungu wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo they were going to worship God. Walikuwa wanaenda kuabudu Mungu, walikuwa wanaenda waweze kutolea Mungu sadaka. Na wakati Musa aliambia Farao vile, Farao aliweza kupigana na Musa kwa sababu hakuwa anataka kuwaachilia. Bwana asifiwe. Ningependa niwaambie hivi wapendwa, wakati shetani anasikia anataka kuachilia familia yako, atapigana zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Kuna vita inakujanga ambapo shetani hataki kukuachilia, hataki kuachilia watoto wako, hataki kuachilia wa mzee wako, hataki kuachilia hata wale watu ambao mnaikanishwa na wao. Bwana asifiwe. Na ndipo hapa unaona ya kwamba Farao alizuia waweze kutoka waende mahali Mungu amewaambia wanaenda. Na Mungu alikuwa anasema wanaenda mahali ambapo was flowing with milk and honey. Watoke katika utumwa wawe watu wa huru. Bwana asifiwe. Ni vile vile vitu vyetu mpendwa. Wakati unafanya dedication, sisi tunapeana watoto kwa Mungu. Na kama kuna kitu shetani anapigana nacho, anazuia familia kutumikia Mungu pamoja. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba Farao aliuliza Musa, ni nani na ni nani ataenda? Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya Musa. Musa akamwambia, tunaenda na watoto na wazee, tunaenda mpaka na mifugo yetu na mali yetu. In short, alikuwa anaambia Farao, hakuna kitu tunakuachia. Bwana asifiwe. Na hapo chini Farao anasema ya kwamba hapana, ningependa muende wazee pekee, muache watoto na wamama wakae huku, na nyinyi muende mkatoe dhabihu mkatumikie Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inakuwa mtego wa shetani. Angependa wanaume waende peke yao, waache wamama na watoto. Angependa mama wewe uende peke yako, uache mzee wako na watoto uende kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakati Mungu anakuita, anataka kukomboe wewe, watoto wako na mali yako. Bwana asifiwe. Si ati ukombolewe nusu, anataka kukomboe wewe, mzee wako, bibi yako, watoto na mali yako. Bwana asifiwe. Kwa maana shetani angependa wewe mwenyewe uende uache wale wengine.
Ningependa tukaweza kujiuliza hivi, imagine kungekuwa aje kama hawa wana wa Israeli ama watu wa Mungu wangefuata advice ya Farao. Farao alikuwa anataka wazee waende peke yao. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka wazee waende, wamama wabaki. Nini ingefanyika katika zile familia? Wazee wameenda na wameenda kufanya kazi ya Mungu, lakini wameacha mama na watoto. Hakungekuwa kama wako huru, kwa sababu lazima wangerudia familia zao. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wapendwa, kuna vitu tunafanya inakaa ni kama tumeachilia watoto wetu na bibi zetu na wazee wetu. Bwana asifiwe. Na niko hapa nikuambia wewe ambaye unanisikia, wewe ni Musa katika hiyo familia yenu, na Mungu angependa mtumikia Mungu pamoja na wewe na brother zako na sister zako na wazazi wako na watoto wako wote. Hangependa iwe ni wewe unakuja kanisani lakini unaacha wale wengine nyumbani. Bwana asifiwe. Mungu angependa tumtumikie kama familia. Mungu angependa mtumikie kama familia. Lakini before uachiliwe, kuna kazi yetu ya kufanya ambao tuko hapa tumeokoka. Bwana asifiwe. Na kuna kitu Mungu alikuwa ananiambia ya kwamba tuko na kazi ya kulilia familia zetu. Tuko na kazi ya kuombea familia zetu. Tuko na kazi ya kuvunja vunja madhabahu na nguvu zote ambazo zinazuilia sisi kutumikia Mungu pamoja na watoto wetu na wazazi wetu pamoja na wazee wetu na bibi zetu. Tuko na kazi ya kufanya. Kuna madhabahu tunastahili tuyavunja vunje, na sisi wenyewe tukaweza kukiri vile Musa alisema ya kwamba tunaenda sisi zote mpaka watoto, hakuna kitu tunaacha. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba wapendwa, siku ya leo asitudedicate watoto, tumeke kauli ya kwamba mimi nikienda ninaenda pamoja na familia yangu, sitaenda peke yangu, nitaenda pamoja na familia yangu, nitaenda pamoja na watoto wangu, nitaenda pamoja na anyone ambaye ako karibu na yeye na iko karibu na mimi, tutaenda pamoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu wapendwa, tumewekwa katika zile familia kwa sababu Mungu kuna kazi anataka tufanye katika zile familia. Hata wale wanaonekana ni kama hawawezi okoka, Mungu ametuweka katika hizo boma, tukawa intercessors, tukawa watu wa kuwalilia. Kama vile Musa alienda, hakusema nitakomboa wazee peke yao, alisema kama ni kukomboa, tunaenda sisi zote. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ningependa wapendwa, tuone ya kwamba tuko na kazi katika hizo boma zetu, tuko na kazi katika hiyo familia. Hao wazee wetu ambao wameshikwa na pombe, hao wazee wetu wameshikwa na vitu za anasa, tukajua ya kwamba kama huyu mzee wangu atabadilika, sio mtu mwingine, lakini ni mimi ambaye nitaweza kusimama katika maombi, nikaweza kulilia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukiangalia hao watoto wetu wanaonekana ni kama wamepotea, ile njia ambayo inaenenda sio mienendo mizuri. Ningeomba ya kwamba tukasimama na tuseme ya kwamba kama watabadilika, ni mimi nitasimama. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni wewe mpendwa, ni wewe tutatumika na Mungu kukomboa hawa watoto, kukomboa huyo mzee, kukomboa huyo bibi. Bwana asifiwe. Ninaomba ya kwamba tusitosheleke, tusitosheleke kuwa sisi tu wenyewe tumeokoka. Bwana asifiwe. Tusitosheleke. Bwana asifiwe. Kutosheleka ni aje? Unajua kuna vile kama sisi wa mama ama wa baba, kutosheleka inamaanisha tunaweza kuwa tu tunaangalia vile wanaumia kwa shetani, na sisi kazi yetu ni kuongea. No, kama kuna kitu Mungu alikuwa ananienenea about us as a family, nilikuwa ninasikia ndani yangu nikiambiwa niwaambia kwamba tubadilishe vile tunaongea. Bwana asifiwe. Vile unaongea kuhusu watoto wako, badilisha ile lugha unaongea.
Bwana asifiwe. Kwa maana ukisema huyu hawezi badilika, kile kitu nasema unaweka muhuri ya kwamba huyo mtoto hawezi badilika. Bwana asifiwe. Wakati unasema ya kwamba huyu mzee wangu hawezi okoka, kile kitu nafanya unaweka stronghold na unaweka muhuri ya kwamba hawezi badilika, ataendelea kukaa vile alivyo. Bwana asifiwe. Wakati unasema ya kwamba huyu bibi yangu hawezi badilika, Bwana asifiwe. We need to change vile tunaongea. Bwana asifiwe. Tusiongee vile haiwezekani, kwa maana sio sisi tunafanya, ni Mungu anafanya. Kwa maana vile unaongea kile kitu kinafanya ni kama unapea shetani nguvu on top of that person. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu anakunywa pombe mpaka analala kwa mtaro. Niko hapa nikwambie, Mungu anaweza badilisha. Bwana asifiwe. Lakini kila Mungu anangojea ubadilishe ulimi wako, anangojea ubadilishe mdomo wako, ubadilishe vile unaongea kumuhusu. Bwana asifiwe. Useme ya kwamba huyu ni wa Mungu, huyu anaweza okoka, huyu anaweza tumikia Mungu, huyu ni mbegu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati tunaambia watoto wetu, tunastahili tuongee positive. Bwana asifiwe. Hata kama wanakunywa madawa ya kulevya, hata kama wanalala kwa mitaro, hata kama macho yako ikwambia hivi nakwambia huyu hawezi badilika. Bwana asifiwe. We need to change vile tunaongea. Tunastahili tubadilishe kile tunaongea, kwa maana tukiongea vile neno la Mungu linasema. Joshua akasema, mimi na familia yangu tutatumikia Mungu. Bwana asifiwe. Alisema nini? Mimi na familia yangu tutatumikia Mungu. Niko hapa nikwambia mpendwa, wewe vile umeitwa, umeitwa pamoja na familia yako. Vile uliokoka, umeokoka na Mungu angependa akuokoe na kuokolea familia yenu. Bwana asifiwe. Lakini kile kitu kinatakikana tuwe watu wa imani na tuweze kuongea vile Musa aliongea. Imagine Musa, kwa sababu Farao amekataa, na Farao alikuwa mfalme. Imagine Musa angeambia na Farao ya kwamba hapana, tutaachilia tu wazee waende wafanye kazi halafu warudi. Bwana asifiwe. Kingefanyika nini? Lakini Musa alisema hapana, kama ni kwenda tunaenda sisi sote, hatubakishi hata kondoo ama nini, tunaenda mpaka na mali yetu. Bwana asifiwe. We are going all of us. Na ninaomba ya kwamba tuwe na that attitude ya kwamba kama ni kuenda, tunaenda pamoja na watoto wetu, tunaenda pamoja na familia zetu, tunaenda pamoja na wake wetu, tunaenda pamoja na wazazi wetu, tunaenda pamoja na mali yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata hiyo mali ukiacha unaachia nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wazazi na sisi ambao tunafanya dedication, Mungu ni kazi anakupatia juu ya huyo mtoto. It is a gift Mungu amekupatia juu ya huyo mtoto, na ni lazima kama mzazi uchukue responsibility ya kulea huyo mtoto. Na wakati wote unafanya dedication, kuna commitment ambazo utakuwa una make mbele za Mungu. Jambo la kwanza ni huyo mtoto utamfunza njia za Mungu, utamwonyesha njia za Mungu, utamleta katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Ya kwamba huyo mtoto kulingana na vile uwezo Mungu atakuwezesha, utaweza kupatia kama ni chakula, kama ni mavazi, kumpeleka shule, utaweza kujicommit kufanya yale. Bwana asifiwe. Kwa maana ni baraka Mungu amekupatia. Ni vizuri wazazi kujua ya kwamba jambo kubwa sana ambalo unastahili kuinvest katika huyu mtoto ni kumwonyesha njia ya Mungu. Na ningependa ukajua ya kwamba hawa watoto wanasoma kwa kuangalia vile tunafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima mienendo yetu, lazima njia zetu ziwe ziko sambamba. Bwana asifiwe. Unajua nikiwa mdogo, babangu alikuwa ananiambia kwamba nisivute sigara na nisikunywe pombe. Bwana asifiwe. Lakini nikimwangalia physically, Naona anavuta sigara, naona anakunywa pombe, lakini yeye ananiambia aje? Ananiambia nisivute sigara na nisikunywe pombe. Mimi kama mtoto sikufuata kile ananiambia, nilifuata kile ninaona. Bwana asifiwe. Nilifuata kile ninaona. Kwa hivyo hawa watoto wazazi, as tukidedicate hawa watoto, watakuwa wanafuata kile wanaona sana. Bwana asifiwe. Ukimwambia enda kanisa na wewe hauendi kanisa, hataenda kanisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu si anaona wewe unamwambia niende kanisa, hauendagi kanisa. Kwa hivyo kanisa sio kitu muhimu. Bwana asifiwe. Tunastahili kulea hawa watoto na njia za Mungu, na hata katika manyumba zetu tu create an environment ya hawa watoto kujua Mungu. Bwana asifiwe. Tu create an environment ya kujua Mungu. Hawa watoto tusome Biblia na wao, tuwapatie memory verse. Hata kama mtakuja Sunday, mnakuwa na wakati katikati ya wiki, Bwana asifiwe, ya kusoma Biblia, kumemorize pamoja, kwa sababu wewe uko na wakati mwingi sana. Walimu wa Sunday school hata wakiwapatia kazi ile ya homework, kama wewe mzazi lazima uwajibike na wewe ukaweza kumfunza na kumwonyesha njia za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amekupea kazi. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kazi yetu ya kufanya. Hata wewe uko hapa, wewe ni kijana na mzazi wako hawajaokoka. Niko hapa nikwambie, Mungu amekuokoa ukawa savior katika ile boma. Bwana asifiwe. Yes, unaona kuna weakness kwa mzazi, kwa mama, kwa baba. Wewe kama kijana uko na responsibility kama Musa ya kusema ya kwamba vile nimeokoka, wokovu ni yangu, ya baba yangu, ya mama yangu na brother zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba siku ya leo tuchukue hiyo responsibility na tuseme ya kwamba tutaombea familia zetu, tutaombea boma zetu, tukiri ya kwamba boma zetu hazitapotea katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni sisi Mungu anafanya nini? Anatuangalia. Ningesema ujiangalie juu ya kwamba Mungu ananiangalia mimi. Bwana asifiwe. Na ningeomba tufunge macho yetu. God wants to deliver. Angependa kukomboa wewe na familia yako. Mungu hataki kukomboa nusu nusu. Anataka kukomboa wewe na familia yako. Wewe na boma yako, akukomboe uweze kutumikia Mungu. Ningeomba katika tukiwa tumeinamisha nyuso zetu, kila mtu afungue mdomo wake uweze kuongea na Mungu. Jambo la kwanza, tukaweza kunena wokovu katika familia zetu, tukakiri ya kwamba mbinguni tutaenda pamoja na familia zetu, na useme ya kwamba sitaenda mbinguni na watoto wangu wanaenda jehanamu, sitaenda mbinguni na mzee wangu anaenda jehanamu, sitaenda mbinguni na bibi yangu anaenda jehanamu. Ukiri ya kwamba mimi, ndugu zangu, dada zangu, wazazi wangu, watoto wangu, tutaenda mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wako hapa bado ukinena yale, jambo lingine kama mzazi, nena baraka kwa hawa watoto. Speak a blessing to those kids. Na mwambie Mungu akusaidie. Usiwahi ongea anything negative. Kusema ya kwamba huyu hawezi badilika, kusema ya kwamba huyu ni kichwa ngumu, kusema ya kwamba Naiweka kwako katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, nanena baraka katika familia yangu, nanena baraka, nanena wokovu kwa ndugu yangu, nanena wokovu kwa dada yangu, nanena wokovu kwa mama yangu, nanena wokovu kwa baba yangu, ninanena wokovu kwa mzee wangu. Nakiri ya kwamba kuanzia leo mzee wangu hatakunywa pombe tena, lakini mfalme tutakuwa tunakuja na yeye kanisani katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo watoto wangu ni wanenea wokovu. I speak salvation to our kids, to my kids, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Just go before God. Ambia Bwana utawaokoa sasa. Na nena wokovu kwao, na nena kubadilika, na nena kubadilishwa maisha katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mfalme, mimi na familia yangu tutafika mbinguni, mimi na familia yangu unatubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Shakatarabosiketerebosaka. Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu, unajua huwezi onyesha wengine njia kama wewe haujui njia. Sijui kama unaweza kuwa miongoni mwetu na unasema kwamba ningependa kuokoka, ningependa kujua huyu Mungu ili niweze kuonyesha watoto wangu na familia yangu njia ya wokovu ni gani, kwa maana hauwezi kuwa savior kwao kama wewe haujakombolewa, kama wewe hujaokoka. Sijui kama uko miongoni mwetu na ungependa kuokoka, inua mkono wako juu tuweze kukuombea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa huo mkono katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa huo mkono katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba kwamba tukakuja hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship, tunaweza kuja hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Wale tumeinua mikono tukuje hapa tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo, ili ukawa savior katika familia yako, ukawa wewe ndio unawaonyesha njia, wewe ndio unawaambia kwamba tukae katika kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba sasa tukaweza kusimama katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship, tukuja hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Naweza simama hapo katika jina la Yesu Kristo. Tupige Yesu Kristo makofi, tupige Yesu Kristo makofi. Ni yeye tu ako na uwezo wa kuokoa, yeye ndiye tu ako na nguvu za kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba tukaweza kuwapatia microphone ili kuanza kuomba ombi la toba before niombe na wao katika jina la Yesu Kristo, na mtaweza kurudia nyuma yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Ningeomba ukaweke hiyo mic katika mdomo wako katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba Mungu atatubariki na atutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba ukarudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, naamini ya kwamba ulikufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
Bwana Yesu, naja kwako, naamini ya kwamba msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
Siku ya leo naja kwako na ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Siku ya leo naja kwako, najua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Ninaamini ya kwamba ile damu ulimwaga msalabani
Ninaamini ya kwamba ile damu ulimwaga msalabani iko na nguvu ya kuniokoa.
iko na nguvu ya kuniokoa. Siku ya leo naomba Yesu Kristo ukanisafisha na damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo naomba Yesu na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu
Yesu Kristo, naomba ya kwamba siku ya leo ukanipea Roho wako Mtakatifu
ukanipea Roho wako Mtakatifu aweze kuniongoza katika wokovu.
aweze kuniongoza katika wokovu. Siku ya leo nimeokoka.
Siku ya leo nimeokoka.
Shetani, nimeachana na wewe, nimeachana na kazi yako, na kuanzia leo Mimi ni mwana wa Mungu, nimeokoka.
Shetani, nimeachana na wewe, nimeachana na kuanzia leo Mimi ni mwana wa Nimeokoka.
Yesu Kristo, nitakuishia, nitakaa kwa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, nitakuishi, nitakaa kwa nyumba yako
Nimeokoka na nitakuishia.
Nimeokoka
Asanti kwa sababu jina langu umeliandika katika kitabu cha uhai. Familia yangu, watoto wangu, bibi yangu, mzee wangu, na waachilia kwako, ya kwamba mfalme ukawapigania na ukawa pamoja nao.
Familia yangu, watoto wangu, bibi yangu, ya kwamba mfalme
Nimeokoka na nitakuishia. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Praise and worship.